Tukisonga mbele ni kwamba timu ya taifa ya raga ya wachezaji wasiozidi umri wa miaka 20 iliandikisha ushindi wake wa kwanza baada ya kuilemea Hong Kong China kwa alama 22-16 kwenye mechi ya mwisho ya kundi B ya mashindano ya dunia katika uwanja wa taifa wa Nyayo. Wakati huo Zimbabwe ilishinda mechi yake ya kwanza kwenye mashindano ya raga duniani tangu mwaka 2012 baada ya kuilemea Marekani kwa alama 38-37.
This is Kenya, who've got the red jerseys playing against Hong Kong.
Try mbili kutoka kwa Michael Oduor ziliwezesha timu ya Kenya kujihakikishia ushindi wao wa kwanza katika mashindano ya mwaka huu. Try ya kwanza ya Oduor iliipa Kenya uongozi baada ya dakika ya 5 kabla ya Eddie Wambugu kufunga conversion na kuhakikishia Chipu alama tatu za penalti.
Easy. Try.
Hata hivyo, mlinzi wa Hong Kong Dylan McCann alipunguza pengo la alama kupitia kwa mkwaju wa penalti dakika 2 baadaye baada ya nahodha Taylor McNutt kupangua safu ya ulinzi.
Violations as they keep the sport clean.
Oduor alifunga try nyingine kabla ya Patrick Wainaina kufunga conversion na kuwapa Chipu alama mbili kabla ya McCann kufunga penalti katika dakika 57. Kolo Molo alifungia Kenya penalti na kuhakikishia ushindi huo dhidi ya Hong Kong China.
Has been called is holding on, and I'm sure what Kenya will do is scratch and kick for touch. And on Sunday at noon, Kenya versus Zimbabwe for position 5 and 6. The yards, phase by phase. They know that.
Wakati huo huo, Zimbabwe iliilaza Marekani alama 38-37 na kuandikisha ushindi wao wa kwanza kwenye mashindano ya raga ya dunia tangu mwaka 2012. Zimbabwe itamenyana na wenyeji Kenya siku ya Jumapili kwenye mechi ya kuwania nafasi ya tano, nayo Marekani chuane na Hong Kong China kwenye mechi ya kuwania nafasi ya saba. King'ori Mwangi, Darubini Michezo.
Point, and they're not wasting time on it.